Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo nataka niseme na wewe jambo. Hebu mtu wa Mungu unayenisikiliza muda na majira kama haya, Mungu amekupa kibali. Jambo moja nataka kusema na wewe ni kwa habari ya kutafakari tu ukuu wa Mungu. Ona ukuu wa Mungu katika kila jambo unalopitia maishani mwako. Ona ukuu wa Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu. Hata jambo lijapokuwa ni kubwa kiasi gani, unaliona ni kubwa, ni zito, ni la kuchanganya, never ever give up. Ona ukuu wa Mungu katika hilo jambo. Unapoona ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu na mamlaka ya kimungu katika tatizo lolote unalokutana nalo maishani, lile tatizo linadhoofika na Mungu anainuliwa. Nitakupa mfano. Hebu kwanza tusome kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza mlango wa 29:11 inasema hivi: E Bwana, ukuu wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa na u mkuu juu ya vitu vyote. Ona ukuu wa Mungu juu ya vitu vyote. Neno linasema yu mkuu wa vitu vyote. Mungu anaweza, watu wa Mungu, Mungu anaweza. Mtu mmoja huyu Daudi huyu alitambua ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka ya kimungu, anointing ya kimungu, nafasi Mungu aliyomweka kwenye hii dunia. Akaona lijamaa limoja Goliati, liloitwa Goliati Lifilisti, lilokuwa linatesa taifa la Israeli. Wakati mfalme amekosa majibu, anasema hapa inakuweje? Goliati, Daudi kijana mdogo anaona ule ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, anamuona yule mtu ambaye alikuwa ni ogopesho na tishio kwa wana wa Israeli, anakaona ni kama kandege kale kanakorukaruka angani, aka kandege, aka kandege, kandege mnyama. Kwa sababu alichukua kijiwe na kama manati hivi alishika, akapiga, akamtupa Goliati mbali, akampasua Goliati, ukawa ndo mwisho wa maisha yake. Lakini why? Kwa sababu Daudi aliona ukuu wa Mungu katika jambo lilokuwa linaonekana ni kubwa. Wale watu wengine waliona ukuu wa Goliati kwa sababu hata ule mfalme, wakati Daudi anasema mimi nitamuua huyu jamaa, mfalme anamwambia utaweza vipi? Kwa sababu ameshampa Goliati, yani anaona ukuu ndani ya Goliati badala aone ukuu ndani ya Mungu. Lakini wakati Daudi anatambua nafasi ya Mungu, anammaliza kirahisi mno, kirahisi mno. Tukisoma ile wa Samueli wa Kwanza, Samueli wa Kwanza 17, ili usije ukasema mtumishi amesema amesoma wapi. 17:45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Tunalo jina kupita majina yote, tumetunukiwa jina, yaani tunaye Bwana wa yote, sisi tunaitwa kwa jina lake. Amesema hilo jina nimewapa nyinyi, tumieni. Ukitaka kujiita Marco Jesus, jiite, amekupa hilo jina ili ushinde katika kila changamoto, katika kila ila ya adui maishani mwako. Liko jina tumepewa watu wa Mungu, tulitumie, tutembee nalo, tujue kwamba yule mwovu hatuwezi. Tunapoona ukuu na uweza na mamlaka ile Yesu aliyotuketisha, tunaweza kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye hapa katika kipindi cha Daudi anaona Mungu wa Israeli aliyefanya matukufu na mambo makubwa, yule ambaye baba. Thank you Lord Jesus. Asante Mungu unayeweza, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Unaambiwa kwa sababu alimtanguliza Mungu na jina la Bwana, adui aliangamia. Endelea, ona maneno ya mtu aliyetambua ukuu na uweza na mamlaka ya kimungu. Watu wa Mungu, ona ukuu wa Mungu katika kila jambo.
Siku hiyo ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Unatembea na jina la nani, mtoto wa Mungu? Hicho unachokifanya ni ili nini? Iwe ni kwa utukufu wa Mungu. Jambo lolote ukilifanya kwa utukufu wa Mungu, Mungu atajifunua na ataingilia kati ili watu wajue kwamba yuko Mungu. Kuna watu wanaenda kubadilishiwa historia za maisha kama wataweza kuona ukuu wa Mungu katika jambo lolote. Hiyo ofisi ina changamoto, najua yuko kijana namuona yuko kwenye ofisi yenye changamoto. Hebu vuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uliyembeba ni mkuu kuliko jambo lolote. Ona hilo tatizo likiwa dogo, likisinyana kusinyaa katika jina la Yesu. Mtoto mmoja alikuwa na baba yake wanatembea, wakaona ndege aeroplane inapita juu. Ule mtoto akasema, dadi, aka kandege ni kadunju. Baba yake akamwambia, sio kadogo, kamebeba watu wengi. Ule mtoto hakuelewa kabisa, sema kadunju kama alama, kwa sababu ilikuwa inapita juu sana. Baba yake siku moja akampeleka uwanja wa ndege, akamwambia, mwanangu, hebu angalia ile ndege siku ile tuliyoiona. Mtoto akasema, dadi, likubwa. Aliposogea karibu ya ile ndege, na sisi tunapokuwa tuko karibu na Mungu, tuko karibu na Baba yetu wa mbinguni, tuko karibu kupitia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa tuko karibu na Mungu, matatizo tutayaona ni madogo, matatizo tutaona hayawezi kutushinda, changamoto tutaona haziwezi kutushinda, kwa sababu yuko Mungu anayeweza kutatua kila jambo. Lakini tunapokuwa tuko mbali naye, sasa hatuombi wala hatuna neno ndani yetu, tunaona Mungu yuko mbali kuliko lile tatizo. Ndio maana unapokutana na tatizo unaliona ni kubwa sana, kwa sababu bado hujamjua Mungu, bado hujaona ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu na mamlaka ya kimungu. Ona ukuu wa Mungu katika kila kitu, mtoto wa Mungu unayepitia. Watoto wamefanya nini? Mume kafanya nini? Mke kafanya nini? Biashara ina nini? Ni kesi gani inakukabili? Ni magonjwa gani ambaye yanamshinda Mungu? Anasema anakuponya magonjwa yote. Hajasema specific kwamba ni ukimwi tu, ni mafua tu. No, anasema kila maradhi anaweza kukuponya. Wewe umesumbuka na hilo tatizo kwa muda mrefu, liko solution. Wakati neno hili limekuja kama rehema ambalo limebeba uvuvio wa Roho Mtakatifu na nguvu ya kiungu, linapokuja kwenye maisha yako siku ya leo, anza kuandaa imani yako, kwa sababu unaenda kuvuka hapo ulipo kwa kutazama ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Rekemande bosa boshata.